Annie Sherwood Hawks alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 1835 katika mji wa New York nchini Marekani. Annie alianza kuonyesha kipaji cha utunzi wa nyimbo toka akiwa mdogo. Toka akiwa na miaka 14 alianza kutunga nyimbo, na katika maisha yake alitunga takriban nyimbo 400. Lakini wimbo ambao mpaka leo unafahamika ni wimbo huu, Nina Haja Nawe. Alipofikisha umri wa miaka 24 alikutana na bwana mmoja aliyeitwa Charles Hawks, ambaye yeye pamoja na Charles walijikuta mioyo yao imedondokeana na wakaamua kufunga pingu za maisha pamoja. Baada ya kuolewa, Annie na mumewe walibahatika kupata watoto watatu, na mama huyu alikuwa mama wa nyumbani akiendelea kutunza familia yake. Hakuwa kama akina mama au akina dada wengi wa leo, wanapokuwa nyumbani makoo yao yanakuwa yamejaa umbea, wanatafuta mahali pa kwenda kutemea. Wengi wa kina mama wamejikuta ni mashilawadu kwa sababu hawana mambo mengi waliojifunza, hivyo wanazidi kuongea habari za watu na kutembeza umbea, na kwa sababu wengi hawatoi muda wao kwa ajili ya Mungu. Lakini kwa Annie ilikuwa tofauti. Annie alipokuwa nyumbani, wakati mwingi alifikiria kuhusu neno la Mungu, wakati mwingi alifikiria kuhusu Yesu, wakati mwingi alifikiria kuhusu maisha yake ya kiroho. Aliposhika vyombo kwa ajili ya kuosha, alifikiria namna Yesu anavyoweza akaosha dhambi zake. Aliposhika nguo kufua, alifikiria jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alipambana ili yeye awe msafi japokuwa alichafuka. Aliposhika mfagio kwa ajili ya kufagia, alifikiria namna ambavyo Yesu anatamani kuishi katika vyumba vya mioyo yetu vilivyo visafi. Wakati wote alifikiria mambo ambayo yangemjenga na kumvuta karibu na Mungu. Kuhusiana na historia ya wimbo wake Nina Haja Nawe, Annie mwenyewe anasimulia, anasema: siku moja nilipokuwa katika shughuli zangu za kawaida za nyumbani, nilijikuta ninafikiria sana kuhusu kuwa karibu na Mwokozi. Nikawa najiuliza, hivi inawezekanaje mtu akaishi bila kumhitaji Yesu? Wakati nikiendelea kufikiria mawazo ya namna hiyo, neno moja likanijia kichwani kwangu likisema, nina haja nawe kila saa. Baada ya muda mfupi, nilikaa karibu na dirisha langu wakati nikiwa napigwa na upepo mzuri wa mwezi wa 7, nikachukua penseli, nikachukua karatasi, nikaanza kuandika maneno ya wimbo huu, Nina Haja Nawe.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa.
Baada ya muda, wimbo wake ukawa umekamilika. Wimbo huu Nina Haja Nawe ulitengenezewa sauti na mchungaji aliyekuwa mchungaji wa Annie wakati huo. Mchungaji huyo alifahamika kwa jina la Dr. Robert Lowry. Baada ya hapo, mtu mmoja aliyeitwa Ira Sankey ndiye aliufanya wimbo huu kuwa maarufu na ukaanza kuimbwa na maelfu. Annie alipokuja kuusikia wimbo wake aliguswa sana, maana Annie anasema kwamba wimbo huu hakuutunga katika huzuni nyingi, hakuutunga katika majonzi na machozi, lakini aliutunga katika furaha na amani na imani ya kuwa na ushirika wa karibu pamoja na Mungu. Annie anaendelea kusema kwamba sikuelewa vizuri thamani ya wimbo niliyoutunga mpaka miaka mingi baadaye kivuli cha mauti kilipoanguka katika njia ya maisha yangu. Kivuli gani cha mauti kilichokuja kumtisha sana Annie mpaka ikafika mahali akaelewa thamani halisi ya wimbo alioutunga? Ilipofika mwaka 1888, mumewe Annie, Charles Hawks, alifariki dunia. Mtu ambaye alitegemeza familia, kichwa cha familia, mpenzi wa moyo wake. Baada ya kifo cha mumewe, Annie alisikitika sana, alishindwa kuona vizuri mbele ya maisha yake. Ndiyo maana Annie anaandika, anasema, ni kivuli cha mauti kilichoanguka katika njia ya maisha yangu. Lakini Annie alipokuwa akiukumbuka wimbo wake huu ulimtia moyo. Pamoja na kwamba Annie pia alipoteza watoto wake wawili na kubakiwa na mtoto mmoja, lakini bado anasema wimbo huu uliendelea kunitia moyo.
Nina haja nawe, kaa nami, na maonjo haya hayaumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Annie alifariki mwaka 1918 akiwa ametunga nyimbo nyingi takriban 400, lakini wimbo ambao leo tunaendelea kuukumbuka ni wimbo huu, Nina Haja Nawe. Tunajifunza nini katika kisa cha Annie? Tunapokuwa na Yesu katika nyakati za furaha na amani, tunapokuwa na Yesu katika nyakati zote, tunapomfikiria Yesu katika maisha yetu ya kila siku, yeye anageuka kuwa mfariji wetu wakati wa shida na taabu, wakati ambapo kivuli cha mauti kimeanguka katika njia zetu, anakuja katikati yetu na kutuangazia nuru ya uso wake, na sisi tunaendelea kusonga mbele. Kama ilivyokuwa kwa Annie, alitiwa moyo na wimbo alioutunga wakati akiwa na furaha na amani, wakati maisha yake yakiwa yamejaa furaha. Lakini wakati alipojikuta ni mwenye huzuni iliyopitiliza, wimbo ule ule ulikuja ukamfariji. Ni jambo gani lingine umejifunza katika video hii? Niandikie kwenye comment hapo chini. Lakini usiache kulike video hii, pia mtumie mtu mwingine ili aweze kujifunza kitu. Nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uendelee kujifunza mambo mengi kutoka kwa 7T7 Ministries. 7T7 Ministries, we are going home where we belong.